Minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Absaid Tiba Zetu Za Aflica leo naleta dawa hii kwa wale ambao wanaume wenye ndoa. Watu wengi wanapata shida katika ndoa zao, maana siku zote tunarusha tu dawa za kuvuta wapenzi, dawa si za kurudisha mpenzi, dawa si za kutengeneza mpenzi, lakini mapenzi mengi yanavurugika kutokana na shida hii ambayo ilikuwepo sasa hivi au toka kipindi hiko, na shida hiyo ni shida ambayo ya nguvu za kiume. Leo naelezea dawa hii ya nguvu za kiume kwa wale wenye ndoa iweze kuwasaidia ili ndoa zao zisiweze kuharibika na ndoa zao zisiweze kuvunjika kwa sababu ya kutokuweza kufanya mapenzi ndani au kutenda jambo la tendo la ndoa. Kwa hiyo leo tunatengeneza dawa hii kwa pamoja au tunajitibu dawa hii kwa pamoja. Nifuatilieni na muangalie hii ambayo ninachokifanya hapa na nyinyi muweze kufanya ili muweze kujisaidia. Kwanza kabisa kunatakiwa uweze kupata asali safi ambayo ya nyuki kama hii lita 1. Uweze kupata asali lita 1 katika dawa yetu hii ya leo. Lakini asali hiyo ni kama kiungo ama ni kama ndiyo juisi yetu ambayo ya kutendea hiyo dawa yetu. Lakini dawa zinazotakiwa ni dawa hizi. Hii ndio ishika hapa, hii inaitwa ni tangawizi. Tangawizi hii ni tangawizi kavu, sio tangawizi mbichi. Kwa hiyo utachukua tangawizi kavu utaweka katika chombo chako maalumu kwa idadi ambayo unaiona hii kwako itakuwa sawa, au kwa idadi maalumu ambayo tutafahamishana. Na pia unachukua pilipili manga, yani pilipili manga ndiyo pilipili mtama hii ambayo unaiona hapa, pia unaitia hapa kwa saizi ambayo tutaelekezana saizi gani. Na pia vile vile unachukua dawa hii ambayo inaitwa kauli ya njani. Kauli ya njani ni dawa hii ambayo unaiona hapa. Pia hii unaichukua hii unaiweka sehemu hii kwa pamoja. Na vile vile ukisha kumaliza hapo, unachukua tena dawa hii. Dawa hii ambayo inaitwa haridari. Kwa hiyo chukua hii haridari, utachana pia utaweka hapa katika mchanganyiko wako huu ambao tunaochanganya hapa. Na vile vile utachukua tena mbegu ambazo mbegu hizi tunasema ni mbegu za figiri. Figiri nadhani mnaitambua, figiri ndio ile ambayo ina upande wa mboga mboga, lakini hizi ni mbegu zake, na mbegu zake hizi pia zinafanana kama na haridari, lakini hii haridari mbegu zake kidogo zinakuwa nene nene na zinakuwa nyeusi nyeusi na rangi ya kijivujivu, lakini hizi zinakuwa rangi ya nyekundu na kama na upeupe fulani. Hizi ni mbegu za figiri. Pia vile vile tunachukua na chengine, tunachukua udi huu unaitwa udi karaha. Udi karaha ni huu ambao mnauona, wengi wanasema vijiti vya kutafuna, lakini huu ni udi karaha. Vitu hivi utavichanganya pamoja. Ukishakuchanganya pamoja vitu hivi, utaenda navyo katika mashine au utavitia katika kinu kwa ajili ya kuvisaga kwa pamoja. Ukisha kuvisaga kwa pamoja, hivi vyote vitakuwa unga. Kwa hiyo ukiweza kuvisaga tofauti tofauti au ukiwa na unga tofauti tofauti, basi utachukua unga wa haridari vijiko vitatu, utachukua unga wa figiri vijiko vitatu, utachukua unga wa hudi karaha vijiko vitatu. Utachukua vijiko vitatu, hivyo ni vijiko vitatu ambavyo vikubwa vya chakula. Utachukua vijiko viwili vya pilipili mtama, vijiko viwili vidogo, utatia katika mchanganyiko huo wa unga. Utachukua vijiko viwili vya tangawizi pia utatia katika huo mchanganyiko huo. Ukisha kutia mchanganyiko huo vijiko hivyo vyote, utachanganya katika asali yako ya lita 1. Kwa hiyo ni lazima asali hii iweke sehemu ambayo kuna chombo kipana ili uweze kutia mchanganyiko huo wa dawa hiyo. Dawa hiyo ukisha kuchukua dawa hiyo, utakuwa unakunywa hiyo dawa kutwa mara tatu. Kwa maana asubuhi unapoamka kabla haujala kitu chochote, ni lazima utumie vijiko viwili vikubwa ambavyo vya chakula. Na mchana ikifika saa 10 ama ikifika saa 8, sasa utaangalia masaa yake yatakuwa uyagawanye masaa manane manane. Kwa hiyo ukinywa saa 1 asubuhi, basi utakunywa mchana saa 8 na utakunywa saa 3 ya usiku. Lakini kunywa kwako asubuhi utakunywa vijiko viwili kabla hujala kitu, mchana utakunywa kijiko kimoja kabla hujala kitu, utakula kijiko kimoja hata kama utakuwa umeshakula kitu, na usiku naye pia utakula kijiko kimoja kwa muda huo ambao uliotaja mpaka lita yako hii ambayo tulikuwa umechanganya iweze kuisha. Na vile vile dawa hii inasaidia kuzibua mirija ambayo ya uzazi, inazibua mishipa ambayo damu haipitishi vizuri, na pia ukuletea Hamu kubwa sana ya hilo tendo, na pia kurudishia nguvu zako imara. Na pia vile vile dawa hii ina uwezo wa kukufanya wewe uweze kutoa mbegu nyingi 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 sana kwa wale ambao wenye kutoa mbegu ndogo. Kwa hiyo chukueni dawa hii kama sadaka kwangu ili iweze kusaidieni. Sina mengi zaidi ya kukupeni tu tiba na kusaidieni kokote pale mlipo, mjisaidie. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karibuni Bagamoyo, kijiji cha Mlingotini.